Wamiliki wa mashamba katika kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu kwa muda baada ya viongozi wa bunge la kaunti kuanzia mchakato wa kurahisisha ununuzi na uuzaji wa ardhi. Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wadi wa Karuri Peter amesema kamati ya mipango ya kaunti ilifanya marekebisho manane ambapo wamebatili kifungu cha 45 na 46 ambacho kimeipa serikali ya kaunti ya Kiambu kuuza ardhi hiyo baada ya mmiliki kukosa kulipa ushuru wa shamba.
Thank you.
Wakati huo mtazamaji, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kiambu Nelson Munga amekaribisha marekebisho hayo akisema ni zawadi kwa watu na wakazi wa kaunti ya Kiambu.
A matter that has been a matter of great concern to our great people. We have received petitions from our citizens across our county, and their concern was that there was a law that was passed in 2016 that imposed land rates on freehold land.
Must also relook, they should also relook at that law which they passed, and they have done an amendment, but they have not actually looked at the issue of freeing the freehold land. So I want to celebrate my colleagues and this house for the task that they have just performed this afternoon of actually repealing several sections of that law. And the most interesting one was actually that of deleting sections that were relating to charging freehold land.